Katika kitabu cha Waefeso ule mlango wa 4 na mstari wa 26. Waefeso 4:26. Biblia inasema juu ya muda wa kibiblia unaofaa wewe kuwa na uchungu. Biblia inasema mwe na hasira, kwa sababu vitu vya kuwakasirisha vipo. Mwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Na asubuhi ya leo nataka kuongea kiwango cha kimungu kwa namna Mungu alivyokuumba. Na kama unavyojua Biblia ndio kitabu cha manual book. Na Mungu alivyokuumba na Mungu alivyotuumba ametuwekea kiwango cha uwezo wa kustahimili uchungu katika maisha yetu. Na ikizidi hapo ni madhara makubwa sana. Kiwango ambacho Mungu amekiweka alipomuumba mwanadamu, aliponiumba mimi na wewe, kiwango cha mwisho cha uchungu na kiwango cha mwisho au muda uliowekwa kwa kiwango cha uchungu ambao unakutana nao, kwa sababu tunakutana na mambo mengi yanayotuletea uchungu na yanatuletea hasira na yanatuletea maumivu. Lakini kiwango cha kukaa na maumivu, muda uliokubalika wa kimungu aliyekuumba, Mungu aliyekuumba, muda aliyeruhusu uweze kukaa na uchungu nafsini mwako ni masaa 12 tu. Masaa 12 tu. Ukiongeza huo uchungu hapo, ushaanza kuchizika. Na hata mimi nikiangalia hivi naona machizi wachache. Yaani kuongeza, ukiongeza huo uchungu ukaongeza masaa yakazidi 12, kuna mambo makubwa yanashambuliwa ndani yako. Na kitu cha kwanza kinachoshambuliwa ni organs. Mambo mengi yaliyoko ndani yako yanashambuliwa. Brain yako ni kitu cha kwanza kushambuliwa. Akili. Na akili inaposhambuliwa una shrink, unadumaa au unasema una stuck, unaenda taratibu. Ule uwezo wako wa kuzalisha unaenda taratibu. Na kuna watu ambao wanaenda taratibu kama mwalimu alivyosoma kwenye kitabu cha Nabii Isaya. Ile career development yako, namna unavyo develop skill, uchumi, kiroho, kipawa, ukuaji wa ndani unaenda taratibu, taratibu kabisa, taratibu. Na Biblia inasema nitaenda taratibu kwa miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu nilio nao. Kwa hiyo kuna watu ambao hawana mwendo, hawana spidi, spidi ya uchumi, spidi ya financial freedom, spidi ya uzalishaji, hiyo spidi. Na ukiona ulikuwa unasema zamani nilikuwa nafanya mambo yanaenda, sasa hivi hayaendi, nafanya kwa shida, naenda taratibu. Una bonge la uchungu umeliweka ndani yako. Na after all, nataka nikuhakikishie hapa duniani kuna watu ambao Biblia wewe unaweza kuona binadamu wote hivi huko duniani, lakini Biblia imewagawanya hawa watu katika makundi mawili. Kuna ambao Biblia inaita uzao wa nyoka. Kuna ambao ni uzao wa Mungu, lakini kuna uzao wa nyoka. Hata Yesu aliwaambia, enyi uzao wa nyoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Na huu uzao wa nyoka ni wale ambao hawakuachi salama. Yaani mtu utamkaribisha kwenye maisha yako na wengine unawasaidia, lakini hakuachi salama. Uzao wa nyoka. Umempa unga, ameota meno, ametengeneza sumu, anakung'ata, anakuachia poison hapo, anaondoka na maisha yake yanaendeleaga. Na kuna watu ambao wanaweza wakawa hata ni viongozi wakubwa tu, lakini maisha yao ni maisha ya kujeruhi. Ili aishi kwa amani, amemjeruhi mtu mwingine. Maisha hayo ya kusukumana ni maisha yaliyopo katika maisha tunayoishi huku duniani, na hauwezi kujiepusha nayo. Sasa uchungu unaozidi masaa 12 unashambulia brain, unashambulia moyo, Nimehudumia zaidi ya watu wengi wenye ushuhuda ambao walikuwa wameshafika mahali wameambiwa wana matundu ya moyo, moyo umepanuka, wana pressure, lakini kitu kilichokuwa ndani yao ni kutokusamehe tu, uchungu uliozidi masaa 12. Na baada ya kukaa nao kwa counseling na maombi, na wengine hata ni wachungaji, lakini unakuta amepata jeraha katika huduma yake na amejeruhika, na baada ya hapo alipopona nikaona namna ambavyo amefanya mambo makubwa kwenye maisha yake baada ya uponyaji wa majeraha ya moyo. Sasa moyo unashambuliwa, lakini pia unapata, ndio unapata pressure, lakini pia moyo kupanuka, lakini pia kuna stroke, lakini pia kuna kushambuliwa kwa figo, kushambuliwa, wengine wanapata asthma ukubwani, anashindwa kupumua, zinaitwa allergic asthma, lakini hizo asthma zinatokana na uchungu ambao unaupata, ambao wakati mwingine unajikuta unapata sasa shida ya upumuaji, kwa maana nyingine mapafu yameshambuliwa, lakini pia ini linashambuliwa. Lakini kubwa kabisa ambalo naliona ni tatizo kubwa sasa, figo. Vijana wadogo wameshambuliwa katika figo, vijana wadogo kabisa. Lakini unakuta watu wengi ambao wana tatizo la figo ni wale wenye brain iliyo sharp, na unakuta wanapofanya kazi wanashambuliwa kazini, wanabeba ule uchungu kazini, wanashindwa kucontrol ule uchungu kwa masaa 12, inavuka sasa inaenda kupiga pigo. Nataka nikuhakikishie kuna some billions na millions za fedha zinazotumika kupambana na uchungu uliozidi. Ni cost ambayo unalipa. Na wengine navyoongea hapa wako India kwa kesi ya moyo, kwa kesi ya figo nyingi, figo, moyo na kuparalyze, kupooza, ambako unakuta ni uchungu uliozidi masaa 12. Ni uchungu. Yani nyie mtasema kifo cha marehemu kimesababishwa na figo, lakini kibiblia kifo cha marehemu kimesababishwa na uchungu uliozidi kwa masaa 12. Kwa hiyo ninakuomba sana uone namna gani unaweza kucontrol uchungu. Hapa duniani tumepita na tumepita katika mapito mengi na aibu nyingi tu, na za kusababishiwa na za kutengenezewa, lakini isiwe sababu ya wewe mwenyewe. Kitu cha kwanza, jitunze nafsi yako. Biblia inasema jitunze nafsi yako na lile kundi nalo ambalo unaishi nalo. Kujitunza nafsi. Ufanye nini uondokane na uchungu? Kitu cha kwanza, jitunze nafsi yako. Jambo la pili, Biblia inasema jihadharini na wanadamu. Jihadharini na wanadamu. Lazima uchukue tahadhari, uwe na personal space kati yako wewe na yule mtu ambaye unafikiri amekuwa na sababu ya kukuumiza. Kuna ambao unasamehe kabisa, lakini kile ambacho nataka niseme, kuna ambao huwezi kuwarudisha kwenye maisha yao kwa sababu ni pakanga na uchungu kwenye maisha ya kwako. Na kuna ambao wamesamehewa na wajua wamesamehewa, lakini hawawezi kurudishwa kwenye maisha pale walipo. Never. Hawezi kurudi pale. Hata Yesu anasema hivi, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa. Kwa hiyo jambo la tatu ambalo nataka nikusaidie tu katika unapoenda kusamehe na kuachilia na kuondoa uchungu uliozidi kwa masaa 12 na madhara yake, ni lazima ujue kuna yale ambayo unaweza kukazana kusamehe ukafanikiwa, lakini kuna yale ambayo hayafai kusamehe isipokuwa dharau, ignore. Kuna ambayo hata ukisamehe asubuhi haifiki saa 6 yamesharudi mara 100, kwa sababu ya namna ambavyo ule uchungu na yule mtu amekutendea. Alafu kila saa unasema hivi ni fulani kweli? Hivi ni fulani kweli? Sasa mimi na wengine ni miongoni mwa watu ambao tumepita kwenye misukosuko kibao. Lakini moja ya jambo ambalo limesaidia maisha yetu wale ambao tumepita kwenye misukosuko mingi ni kuignore, ni kudharau. Just ignore. Yani dharau, yani dharau. Kuna mengine kadiri unavyokazana kusamehe ndio kabisa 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 yanavyozidi kuongezeka uchungu Unazidi kusema hivi kweli yule pale kwa position yake, kwa nafasi yake, na yule pale, na huyu, na huyu niliyemsaidia, na huyu. Yaani unakuwa saa zote una point, lakini una ignore hivyo, una dharau, unaona is nothing. Alafu una add value kwenye maisha yako, unajithaminisha, unajiona wa maana, unajiona unafaa, unajiona wewe ni mtu wa baraka, unajitamkia baraka asubuhi ukijiangalia kwenye kioo chako. Maana yake kuna waliokusababishia uchungu kwa kukudhalilisha ili usifae na uonekane kwamba hauna maana. Nataka nikwambie makosa utakayofanya zaidi kuliko makosa mengine ni namna ambavyo wale waliokusababishia uchungu wamekusababisha usifae mbele za watu, alafu na wewe umejikataa. Walikuwa na kampeni ya wewe ukataliwe, alafu na wewe ukafika tena mahali ukajikataa. Hiyo ndio balaa kubwa zaidi. Wamekukataa wote, jikubali wewe kwamba unafaa na unaishi na una thamani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukifanya hayo utaweza kucontrol huo uchungu usizidi masaa 12. Sasa wale ambao uchungu umeshazidi masaa 12 na tayari mmeshapata madhara makubwa ya organs mbalimbali zimekufa ndani yenu, kwa sababu huo uchungu ni poison. Ukizidi tu masaa 12 ni poison kubwa sana. Ninakuomba tafadhali, rejea kwenye mafundisho, rejea kwenye maombi. Pale pa kusamehe, samehe. Inaposhindikana kusamehe, dharau, ignore. Lakini nataka nikuambie utapata a very speedy recovery. Nimeona watu waliokuwa wana shida ya figo na walikuwa wanabadilisha damu mara 3 kwa wiki, lakini walipofika mahali pa kupona ndani, na figo na kila kitu zikapona na maisha yao yakarejea tena kwa upya kabisa. Hilo nataka nikuambie. Lakini pia ili pia majeraha ya ndani yasirudie rudie kwenye maisha yako. Na narudia tena kukuambia uwe na personal space. Uwe na personal space. Kuna mtu mmoja ananiambia, mchungaji, unajua kitu fulani na fulani. Nikamwambia, a, wewe nimekusamehe, isipokuwa siwezi kukurudisha tena kwenye maisha yangu. Hivyo tu. Wewe kukusamehe, nimekusamehe hata kwenye madhabahu nimetangaza. Lakini kukurudisha kwenye position uliyokuwa nayo kwenye moyo wangu, hiyo sahau. Si ndio jamani? Hiyo sahau. Kwa sababu mimi sio shamba la bibi. Yaani moyo wangu sio mahali pa kufanyia mazoezi ya nyuklia. Never. Moyo wangu sio mahali pa kufanyia mazoezi ya mabomu ya nyuklia. Ulipata kufanikiwa kufyatua moja la Hiroshima, limeacha shimo humu ndani. Alafu tena I love you. Ah, never. I love you with distance. Na kupenda ukiwa mbali. Hello? I love you ukiwa pale na mimi nikiwa kule. I love you ukiwa mlima Kilimanjaro na mimi nikiwa Mbeya. Tutalaviana angani. Lakini habari za kukurudisha tena pale ufyatue la pili, mwenzangu, ushanitoa kaburini, nimetoka, yani kimetoka kimzoba mzoba, nimetoka sijui hata nimetoka tokaje, nimetokea kioo cha mbele. Hapana, uongo. Hiyo kitu haipo. Kwa hiyo ni lazima uelewe ya kwamba social distance, personal space, it is needed. Na Biblia ikasema jihadharini na wanadamu. Jihadharini na wanadamu. Chukua tahadhari za maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo